Tumsifu Yesu Kristo. Uhuru wa Yesu, Mola yaseba, tuitikie wote myesu. Roho Mtakatifu wa Yesu ananena na ulimwengu. Pinga ushoga na roho zote za kuzimu na kuziombea kwa jina la Yesu. Lakini pinga roboti aliyeingia duniani kwa kisingizio cha kukua kwa sayansi na teknolojia. Ni sanamu huyo. Kwanza tuanze na sala ya ufalme wa Yesu inayotoka katika kitabu cha Mathayo sura ya 6 mstari wa 9 hadi wa 13. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee deni zetu kama sisi nasi tuwasamee deni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule muovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Leo tutajifunza silaha za Mungu. Leo tutajifunza silaha za Mungu za kumshinda muovu Ibilisi Shetani. Ujue kuwa na silaha bora halafu ukashindwa kuitumia jinsi ipasavyo ni sawa na tajiri wa pesa lakini ni maskini wa fikra anayelala njaa na pesa nyingi zimelala benki. Wapo wengi, hata kwenye kabila langu wapo, kwa kabila langu la Msukuma wapo wafugaji wa ng'ombe, unakuta na ng'ombe 500 lakini bado unakuta ana maisha magumu sana, analalia ngozi, ana maisha magumu, ukimwangalia ni sawa na maskini aliyetupwa. Pengine hata nyama hii nyama haili, pamoja na kwamba ana ng'ombe wengi, maziwa yenyewe anayanywa kwa tabu. Huo ndio umaskini unaosemwa ni sawa na kuwa na silaha bora lakini kuitumia haujui. Ni sawa na huyo tajiri ambaye ametajirika lakini fikra zake bado ziko katika wimbi la umaskini. Tutaenda kuzijua silaha za Mungu. Kila mtu amepewa silaha na Mungu, na Mungu ametupa silaha katika maandiko ya Biblia Takatifu. Zipo katika Waefeso sura ya 6 mstari wa 10 hadi wa 18. Nitasoma ili tupate kuelewa na nitachambua kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Tukiongozwa na Roho Mtakatifu tupate kuzitumia na kuzifanya ziweze kutuletea ushindi katika maisha tunayoishi ya hapa duniani yenye changamoto. Waefeso 6 mstari wa 10 hadi wa 18. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana, katika uweza na nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kuyatimiza yote kusimama. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dili ya haki kifuani na kufungiwa miguuni utayari upatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuzima mishale yenye moto ya yule muovu Shetani. Tena ipokeeni chapeo ya wokovu na upanga wa Roho, ambao ni neno la Mungu, kwa sala zote na maombi mkisali kila wakati katika Roho, mkikesha kwa jambo hilo na kudumu katika kuwaombea watakatifu wote. Nini maana ya neno hili la Mungu kwetu? Ukumbuke kuna neno la Mungu na kuna Injili. Injili katika Biblia Takatifu inayozungumza yenye vitabu 66 ina Injili 4, lakini mengine yaliyobaki vitabu 62 yote yale ni maneno ya Mungu. Sasa tutaingia tuangalie kweli nini inayozungumziwa kweli kama silaha kwetu. Ukweli, usishuhudie uongo. Unapokuwa mkweli usishuhudie uongo. Ukumbuke Ibilisi Shetani huwa anatumia jinsi unavyodanganya watu. Uongo huo ndiye anaweza anapata kibali cha kukushtaki na anapewa kibali cha kuja kukuadhibu. Unaona, pia haki, usidhulumu, usiibe, usile rushwa, usifanye vitu vya udhalimu. Ukivaa haki, shetani hawezi kukupiga, kwa sababu shetani huwa anatumia udhalimu, jinsi unavyokuwa wewe mtu usiyekuwa na haki, mla rushwa, anaenda kukushtaki kwa Mungu, kwa sababu yule ndio final say. Anapewa kibali, anakuja kukupiga na mwisho anakushinda, kwa sababu umekosa haki, ukweli. Na Injili Injili ya Yesu Kristo kwako iwe kama chakula kwa kusoma hata mstari mmoja au miwili, kiwango cha chini kabisa, ili upate kufahamu namna ya kuenenda katika ulimwengu huu. Bila kusoma Injili ni rahisi sana shetani kukukamata, kwa sababu Injili ndio utakutana na neno linasema samehe 7 mara 70. Utakutana na neno linasema barikini wala msilani. Utakutana na neno la Mungu linasema kwamba mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote na kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote. Ni Injili pekee inayosema hayo. Kwa hiyo ukiwa unasoma neno la Mungu ni silaha moja ambayo itamshinda shetani. Hawezi akakuingizia maneno ya programu zake za uongo na za hapa na pale, akapata kuteka fikra zako. Siri na pointi ya nne, siri ya nne, imani kama ngao ya roho yako na kichwa chako palipo na fikra sahihi. Unajua, unapokuwa na imani, imani unataka uiweke kama ngao, kama jinsi polisi anavyovaa ngao ya chuma kwenye roho, anazuia mishale ya risasi zinapopiga zinapokutana na chuma. Kwa hiyo hata hizo ngao unatakiwa ivae hapa kwenye kifua, uivae kichwani. Tunaposema kuivaa kifuani, maana yake Roho Mtakatifu ajawe ndani ya roho yako. Na tunaposema kwamba uivae ngao kichwani, maana yake ngao hiyo neno la Mungu lijawe kwa wingi akilini mwako. Yaani maana yake fikra zako zimwelekee Mungu. Shetani anapiga fikra na wengi amewateka, hawaelewi. Hata kama ukimwambia injili ya ukweli hakuelewi kwa sababu fikra zimetekwa. Na mwingine unaweza ukamshawishi kwa namna yoyote, unatoa na mifano ya kutosha, lakini hakuelewi kwa sababu shetani amekaa ndani ya roho yake. Kwa hiyo ngao inagusa vitu viwili, roho uweke ngao, imani iwe kubwa, imani iwe kubwa, imani iwe kubwa, ili upate kumshinda shetani. Ukiwa na imani kubwa, hata kama akikata mguu shetani hautaumia, kwa sababu unajua Mungu yupo wakati wa shida, wakati wa raha. Lakini ukitekwa hapa, ngao ikakamatwa imani yako na fikra zako zikakamatwa, ngao ukakuta, ni kazi ambayo unakuwa ni ngumu kumshinda shetani. Kwa hiyo hizo ndizo silaha Yesu Kristo anataka kutuelekeza leo, mimi na wewe tupate kuzitumia ili tusiwe kama tajiri mjinga. Utatumia neno la Mungu kama upanga unaokata kote kote. Neno la Mungu linaweza likawa kwa ndani ya Biblia. Neno la Mungu linaweza ukalicreate wewe pale pale. Kwa maana gani? Unasema kwamba mimi sitakufa bali nitaishi. Lile ni neno la Mungu. Ukasema mimi sitakufa maskini, lazima nitajirike. Hilo ni neno la Mungu. Unasema mimi lazima niende mbinguni, sitaenda kuzimu. Hilo ni neno la Mungu. Pengine hata kwenye Biblia halimo. Hilo ni neno la Mungu, tofauti na Injili. Kwa hiyo neno la Mungu lenye ushindi litumie. Mtu anakutabiria utashindwa, wewe sema mimi nitafaulu, sitashindwa. Mtu anakuambia wewe utakufa hivi hivi, unamwambia mimi sitakufa hivi bali nitashinda. Hilo ndio neno la Mungu, litumie katika maombi, katika kutubu, katika kila nyanja, hata kuwaombea watu wote. Ukumbuke neno Yesu alituachilia akasema kwamba ombeni neno lolote nitawapa, ili Baba atukuzwe kupitia kwangu. Kwa hiyo neno hilo ndilo unatakiwa ulitamke, lenye ushindi, na sio la kuua roho, sio la kuwabana watu, sio la kuwafunga watu, sio la kuwalani watu. Hilo litakupanda na utavuna ulichopanda. Tenda neno la hekima ili upate kubarikiwa. Kama unapenda kubariki na utabarikiwa. Hilo ni neno la Mungu. Silaha ya sita, sala na kuomba bila kuchoka. Usikate tamaa siku zote. Mwanadamu asiyekata tamaa ni mshindi. Mungu aliyeona watoto wako wamekamatwa fikra na shetani, alirudi pasipo kukata tamaa, akaja akatuletea mkombozi Yesu Kristo. Miaka 2000 toka Yesu amepaa, bado ni namna jinsi anavyotufundisha Mungu hata sasa kwamba tusiwe watu wa kukata tamaa. Ndiyo maana Mungu ahadi yake ni kuokoa watu wengi sana zaidi ya wale shetani aliyowateka, kwa sababu Mungu ni mkubwa kuliko shetani. Siri ya saba. Siri ya saba, Na kuwaombea watakatifu wote. Katika kuwaombea watakatifu wote hapa, hili fumbo watu wengi hawajaweza kulifumbua, na ni wengi ukiangalia watu wameshindwa kulifumbua hili fumbo. Tunaposema kuwaombea watakatifu wote, ni watu wote waliokufa kiroho na kimwili, maana yake tuwakumbuke kwa maombi. Hiyo pia ni silaha Mungu kipeleka, anaona wewe umeenda na package nyingine. Unajua, unapoenda kwenye nyumba ambayo ina self container, maana yake ni nyumba ambayo ni bora. Unakaa mle, unaweza ukatoka umeoga, umejisaidia, umefanya kila kitu, mtu anakuona upo hivi. Na ndivyo Mungu anavyompelekea maombi ambayo yana full package. Anaanza na yale kwa sababu anaona nikimjibu huyu nitakuwa nimejibu pakubwa sana kwenye ulimwengu huu ambao nautafuta. Kwa hiyo jitafute, tafuta namna ya maombi ambayo yana hoja yenye nguvu, uipeleke mbele za Mungu ukapate kushinda nguvu za muovu ibilisi shetani. Hizo ni silaha za kumshinda shetani. Shetani hawezi kamwe kushinda ukiwa na hayo. Mizimu siabudu, hiyo ni sanamu, bali anatakiwa abudiwe mmoja tu, Mungu mwenyewe, Yesu Kristo aliyepewa mamlaka duniani na mbinguni. Asanteni kwa kunisikiliza. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki dunia yote na mataifa yote duniani. Amina.